Mtazamaji wa Dizzim Online, Dizzim Court.
Courts.
Mimi naitwa Dini kwa Mo Savage.
Yes.
Wachekeshaji wako kama wapo kwenye nanili ya kunini Mwijaku.
Wapo kwenye nini?
Mwijaku alisemaje kwani?
Aliwaita nyumbu.
Aliwaita nyumbu. Aliwaambia kwamba kila nini sijui wanaenda sijui ajibrand nini.
Kila sehemu anaenda alafu ajibrand anavyodai. Ah.
Mimi unajua kilichonishangaza kwa hao wachekeshaji, kwa nini wamepanic?
Kume. Ah, sasa si mtu ameagusa ugali wao.
Kivipi yani?
Mtu angekusema wewe kazi yako unaifanya, unajisikiaje?
No, unajua yani Mwijaku ni mtu wa kuzoeleka tu, umeelewa? Yani Mwijaku, sikiliza, Mwijaku, sikiliza nikwambie.
Kuzoeleka vipi, anawezaje kuingilia nani ajira za watu kiasi hicho?
Sasa fikiria wachekeshaji wote wanamnini Mwijaku, ndio nini sasa?
Kwa unachotaka kuniambia ni kwamba Mwijaku sasa hivi amegundua ukimwacha Diamond ambaye akimchokozaga na anashambuliwa na anazungumziwa sana, watu wengine ambao anaweza kuwachokoza akazungumziwa sana ni wachekeshaji.
Ni wachekeshaji, kwa sababu wachekeshaji sasa hivi ni yani ni wako trending
Kwa kifupi, sasa hivi wachekeshaji wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana lead sana hii industry, na hata kwenye social media pia wana nguvu sana
kabisa. Na ndio maana sasa hivi msanii yoyote akitaka sijui kufungua biashara yake, sijui akitaka kufanya nini, lazima wachekeshaji wafanyaje wawepo, kwa sababu wachekeshaji wana nguvu sana sasa hivi.
kutoa wimbo. Ndio maana hata siku ile Komboso wachekeshaji walikuwa ni wengi.
Wachekeshaji wale watu wa TikTok, umeelewa, wana nguvu sana sasa hivi kukusaidia zaidi wewe kukupeleka mjini.
Yes.
Kwa hiyo mimi ni kama labda hawajajijua wenyewe nguvu yao waliokuwa nayo kubwa, na ndio maana sasa hivi wanataka kuanza kubishana Mwijaku.
Mpaka kuna wengine wanajikataa wanasema wenyewe sio wachekeshaji. Kama Kiredio amesema, jamani, mimi sio mchekeshaji, msiniweke huko, mimi ni content creator.
Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho mimi wachekeshaji wamenishangaza ni kitu ambacho yani Mwijaku jamani, Mwijaku siku zote tunamjua hayuko serious. Yaani wewe usishangae kesho Mwijaku akapiga picha nao hao wachekeshaji akaomba maokoto, sio anafanyaje?
Akaomba hela tena.
Kwa hiyo yani wachekeshaji kitu ambacho hamkijui, nyinyi ni watu wakubwa sana. Yaani ni watu ambao anawatumia he.
Kwa kifupi wanatumika, Mwijaku anawatumia, wanatumika na Mwijaku.
Yaani nyinyi sijategemea kama eti ile kauli ya Mwijaku kuambia sijui nyinyi nyumbu. Nyumbu anapatikana Tanzania, si ndio?
Wapo porini huko.
Wako porini wapi? Kwanza ameongea kitu ambacho tunacho Tanzania, kitu ambacho wazungu wanalipia hela, wanaenda kuangalia hao nyumbu.
Wanaenda kuangalia huko mbugani.
Wazungu wanatoka huko Marekani, wanatoka wapi, wanakuja kulipia hapa hela ili wakaangaliwe nani nyumbu, umeelewa?
Kwa kifupi wachekeshaji wampuuze Mwijaku.
Mbona hata ungeambiwa inzi, tungesema inzi wanakaa chooni au mende, lakini nyumbu yuko porini na unaambiwa ukimuua kesi unayo.
Kweli. Kwa porini huko watu wanaenda, watalii wanajaa huko.
Yaani sio, unaelewa?
Kweli.
Kwa mimi kitu ambacho wachekeshaji pia wamenishangaza na wataendelea kunishangaza kama mimi haijalishi na
Lakini ushaijua tabia ya nyumbu? Sifa zake umezijua? Kilichowauma ni sifa za nyumbu.
haijalishi, lakini bado watu wanaenda kumwangalia, bado ana thamani.
Ndiyo.
Kama angekuwa na thamani, mbona wazungu hawataki kuja kumwangalia mende au kuja kumwangalia inzi?
Kwa kifupi ni kwamba wachekeshaji wameshindwa kujua kwamba wao wanaweza kuitwa Watanzania wakaja kuwatizama wanachokifanya. Mwijaku uwezo hana, yeye anaongea tu mitandaoni.
Yaani mimi nimeshangaa kweli hao watangazaji wachekeshaji ambao eti wanakaa mimi unajua nimeshangaa eti naona sijui kina Ndaro sijui wamekaa hivi eti wana discuss sijui Mwijaku sijui wanacheka.
Mwijaku hajawahi kufanya show yoyote sehemu.
Yaani na niwaambie tu Mwijaku amewaweza. Yaani ameweza kuchukua akili yao.
Yaani ni kama kuwakamata, ameweza kuwakamata na ameweza kuondoka na upepo.
Amewakamata Mwijaku. Ameondoka na upepo. Lakini kama kuongea vile mngekaa kimya nyinyi, unajua kitu kingine ambacho unajua unaweza kuwa unafanya kitu kikubwa Medi, unaweza kuwa mkubwa lakini usijijue. Umeelewa?
Kabisa, hii inawezekana hiyo, nakubali.
Inawezekana. Kwa hiyo inawezekana wachekeshaji ndio maana wameamua sijui kuanza nini Mwijaku nini, kwa sababu pengine wanaona tu wanajichukulia poa.
Na hicho kitu ndo ambacho hata yeye Mwijaku ameona awachapie.
Awachapie.
Wao ni wakubwa sana sasa hivi, lakini pia kuna vitu ambavyo wanatakiwa wao kuvifungia vioo na kuvifungia mdomo.
Ni wakubwa sana. Mwijaku sio mtu wa kushindana naye. Yaani Mwijaku ni mtu ambaye yaani muda wote saa yote, na utakuja kuniambia Medi. Ipo siku tu Mwijaku atapiga nao picha, yaani hivyo.
Ndio. Na atawachangisha hela kokota.
Na atawachangisha hela na watatoa maokoto.
Wewe una hela sasa hivi, hebu nipe wewe hivyo.
Kwa hiyo mimi pia wachekeshaji mmenishangaza sana. Yaani mmenishangaza vibaya mno. Yaani nyinyi mna panic kisa Mwijaku. Labda wawe kwenye kupaniki huko kwa ajili tu uchekeshaji. Wawe tu wako serious wanachekesha. Lakini kama wachekeshaji mmekuwa serious eti Mwijaku, nimewatoa maana.